Aliyekuwa mgombea urais nchini Uganda Robert Kyagulanyi kwa jina maarufu la Bobi Wine ametoa wito kwa wafuasi wake kuanzisha maandamano ya amani kulalamikia kile alichosema ni ushindi wa wizi wa Rais Yoweri Kaguta Museveni baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika Januari tarehe 14 mwaka 2021. Bobi Wine ambaye amedai kushinda uchaguzi huo kwa asilimia 54 amewaambia wafuasi wake kwamba wana haki kikatiba kujitokeza kudai ushindi wao.
I say it again, I call upon you to rise up peacefully, unarmed, and demonstrate against a regime that has oppressed us. Secondly, we demand that General Museveni immediately puts an end to the abduction and kidnap of our people who are taken away every day.
Hatua hii ya mwanasiasa huyo kijana imekuja wiki moja baada ya kuondoa kesi ya kupinga ushindi wa Museveni katika mahakama ya juu kwa kile alichokisema kuwa hakuwa na imani kwamba haki itapatikana. Tume ya uchaguzi nchini humo baada ya uchaguzi huo ilimtangaza Rais Museveni ambaye amekuwa madarakani kwa miaka zaidi ya 30 sasa mshindi kwa kupata asilimia 58.38 huku Bobi Wine akiwa pili kwa asilimia 35.08. Jeshi la polisi tayari kupitia msemaji wake Patrick Onyango limemwonya Bobi Wine na wafuasi wake kuhusu mpango huo wa maandamano, huku maafisa wa usalama wakionekana katika barabara kadhaa za jiji la Kampala. Huko Afrika Magharibi, vuguvugu la upinzani nchini Senegal limeitisha maandamano ya amani siku ya Jumamosi kwa kile linachosema ni kuendelea kushinikiza uongozi wa Rais Macky Sall kuwaachilia huru wafungwa wa kisiasa. Aidha, vuguvugu hili limeitisha maombolezo ya kitaifa siku ya Ijumaa kuwakumbuka waandamanaji watano walioaga dunia, ingawa upinzani unadai kwamba walioaga dunia ni watu 11. Maandamano yamekuwa yakiendelea kwa wiki ya pili sasa kushinikiza kuachiliwa huru kwa kiongozi wa upinzani Ousmane Sonko aliyefunguliwa mashtaka ya ubakaji na kuchochea fujo. Siku ya Jumatatu, Sonko baada ya kushtakiwa aliachiliwa kwa dhamana huku akitoa wito kwa maandamano ya amani. Wachambuzi wa siasa wanasema kuachiliwa kwake kunaweza kusaidia kutuliza hali nchini Senegal baada ya ghasia za siku kadhaa zilizosababishwa na wafuasi wake ambao wamepanga kuendelea na maandamano wiki hii. Ousmane Sonko, mpinzani wa Rais Macky Sall, anafutilia mbali mashtaka dhidi yake ambayo anayechukulia kuwa yanachochewa kisiasa, huku Rais Sall akitoa wito kuwepo utulivu. Watu kadhaa wanashikiliwa jela baada ya kukamatwa na vikosi vya usalama katika maandamano wakipinga kukamatwa kwa kiongozi wao. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.